Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Na Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa nyote, wanafamilia ya Mungu, mababa, maaskofu, mapadri, watawa, waamini walei, tunatafakari juu ya zawadi ya Mungu aliyemkarimu, ambaye anatujalia uhai, anatushirikisha yeye katika upendo wake usiopimika, kwamba tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na kutumika katika hija hii fupi ya hapa duniani, ili mwisho wake tuweze kushirikishwa umilele wa Mungu. Yeye aliye mkamilifu kabisa na mwenye haki ndiye tunayemtegemea na kumtazamia atujalie kuishi vema maisha haya ya sasa, kusudi tumalize vizuri na kutunukiwa umilele wenye heri na faraja kuu baada ya mapambano na mikwala ya safari yetu hapa duniani. Na ndilo hilo ambalo tunaliungama katika kanuni ya imani tunaposema na sadiki ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Uzima wa milele ijayo. Sisi wapendwa nyote ni jengo la roho, ila tunapoambiwa na Mtume, kwa sasa hivi tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Jambo la maana la baraka ndilo hili kwamba tuweze kuenenda Kuishi tukimpendeza Mungu wetu. Mwishoni kabisa, maskani yetu si hapa tulipo sasa hivi. Maskani ya sasa, mkao wa sasa utaharibiwa na tutahudhurishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, kusudi kila mtu apewe ijara, mshahara wake kwa yale aliyoyatenda, kwamba ni mema au mabaya. Maskani yetu ya sasa ni bonde la mapambano na machozi na changamoto tele. Sasa Kristo Yesu alitumwa na Baba aje kushiriki hali hiyo ya mahangaiko yetu ili aweze kutujalia faraja, na anatualika tulivyomsikia akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye mahangaiko, wenye shida, ili yeye anasema, ili mimi niweze kuwapumzisha. Njooni kwangu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, sote tuliopo hapa tumekusanyika leo kama familia ya Mungu ndani ya hekalu hili, kanisa hili la parokia, kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu Tosamaganga. Na ni katika mazingira ya imani na matumaini ndivyo tulivyokusanyika ili tuweze kumsindikiza kwenye makao ya heri baada ya kutakaswa na madhaifu yake, aweze ndugu yetu huyu Padre Fidelis Mgimwa ametukusanya katika katamba kadodo, akatamba kadodo kakonga sawa yeye kilikuwa kigumu. Kwa hivyo ametukusanya atukonyise kutoka maeneo mbalimbali kama wana ambao wote ni wa Mungu aliye mmoja, Baba wa upendo. Baba Fidelis Mgimwa ameyahama maskani ya dunia hii siku ambapo tulikuwa tunaadhimisha kikanisa sikukuu ya Yakobo mtume wa Bwana. Tunapenda kutoa shukrani kwa Mungu na kwake yeye kwa mchango aliyoutoa katika uinjilishaji, kama tulivyosikia katika wasifu. Ameshiriki uinjilishaji akiwa mchungaji, akiwa mlezi, akiwa jalimu. Tupo hapa kwa hiyo kusudi kumwombea kwa Muumba Bwana Mungu wetu amnyoshee mkono wake wa huruma.
Mkono wake wa upendo kwa nguvu ya sadaka hii takatifu ambayo tunaiadhimisha kama familia. Adhimisho hilo ambalo tunavyosimuliwa na wenzetu waliokuwa naye mpaka dakika ya mwisho, basi siku karibu anapotuhama aliadhimisha Ekaristi Takatifu, misa takatifu, akiwa yeye labda alijijua kwamba safari karibu sasa inafikia, niweke nukta. Ndio sadaka hiyo ambayo leo tunaiadhimisha kwa ajili yake. Tunamwombea kwa Bwana ajaliwe kuyatazama kwa macho yake yale ambayo aliadhimisha na kuyashiriki hapa duniani, kusudi huko kwenye Yerusalemu ya juu kwa watu wenye haki awe naye ni mshiriki wa heri hiyo na wimbo huo wa shukrani ya milele. Tunamwombea huruma ya Mungu aweze kukaribishwa huko Yerusalemu ya juu ya mbinguni akiwa kifuani pa Ibrahimu. Tunatoa pole kwa ndugu wote na wanaukoo wote na jamaa nzima pamoja na marafiki wote na wale wote ambao alikutana nao katika utume wake. Nasema Bwana Mungu, mtumishi wako, kuhani wako, umpokee, umwingize kwenye mji wa shangilio la furaha. Wapendwa nyote, basi tuendelee na adhimisho hili liwe ni adhimisho la shangwe, kwa sababu ya kusadiki kwamba huyu ndugu yetu hawezi kuwa amepotea potea tu hivi, bali aweze kuwa amekubalika na Bwana Mungu na akawe katika utulivu.